Pia za kuwahakikishia kwamba wanaweza kubeba ubingwa wa ligi kuu.
Kwa ratiba aliyoitaja hapo ya mechi zao Yanga, ya mechi ya Prison na Dodoma, hizo mechi zote Yanga anashinda, hamna mechi ambayo Yanga anapoteza wala anatoa sare hapo. Labda kama kuna watu watataka kuzicheza mechi zao, lakini kiuwezo uwezo hakuna mechi ya Prison wala Dodoma, ni hamna timu hata moja.
Mechi gani? Ila Prison wanakuwa
Prison hawana timu sasa hivi, wanasumbua tu, hawana timu. Prison walikuwa wana timu msimu uliopita, msimu huu performance yao imeshuka kiasi kwamba wanapambana tu wabaki kwenye ligi na uwezekano wa kubaki umeshakuwa mkubwa, lakini ukiniambia
switcher, ningependa cutting ya Chisano iwe, kwa sababu nimeona kuna namna pengine mechi hizi zinaweza zikawa ngumu kwa Young Africans ukitazama mchezo huu hasa wa Tanzania Prison na namna ambavyo Tanzania Prison huwa wana especially wakiwa nyumbani.
siamini kama Tanzania Prisons anaweza kumsimamisha Yanga. Sio Prison tu, hata Dodoma Jiji ambaye ana mechi ya mwisho na Yanga. Siamini hata mmoja wao kama anaweza kuisimamisha Yanga kwa sasa, kwa sababu Yanga ili wasicheze mechi yao dhidi ya Simba, hizo mechi zote wanatakiwa wapate matokeo. Kwa hiyo katika hali ya kawaida Yanga wanajua sasa hivi wana tofauti ya alama moja dhidi ya Simba kwenye msimamo. Haiwezekani hata kidogo wakaenda kwenye hizo mechi wakakubali kupoteza au kutoa sare, kwa sababu wanajua hilo gap Simba akishinda hata mechi moja tu, Yanga watalazimika sasa hiyo mechi yao wacheze na Simba, na hicho ni kitu ambacho hawa hawakitaki. Kwa hiyo katika hali ya kawaida Yanga anatakiwa ashinde mechi zake zote mbili, anajua dhidi ya Prison na Dodoma. Na kwa ukiangalia ubora wa kikosi chao na uhalisia wa ligi yetu, yani tuje kwenye uhalisia wa ligi yetu, ikitokea Prison au Dodoma mmoja wapo akamzuia Yanga akamsimamisha, basi itakuwa ni miongoni mwa vitu vya kushangaza, kwa sababu hizo timu hazina mwenendo mzuri tunavyozungumza sasa hivi.
Mm. Mm.
Angalau ingekuwa ziko kwenye nyakati nzuri, tungesema zinaweza kumpa Yanga changamoto, lakini hamna hata timu moja hapo ambayo naiona ina wakati mzuri. Halafu sasa hivi ilivyo, bodi ya ligi wanajua Yanga hawatocheza, lakini wao wanalijua na washajiandaa wao watafanya nini kwamba Yanga asipocheza.
Mm. Chisano, mbona unatu
Simba wanajua uwanjani, lakini wanajua kabisa Yanga hatokuja, na bodi ya ligi wanalijua hilo.
Hizo za ndani sasa.
Yaani bodi ya ligi wanajua Yanga hatoenda kweli kucheza mechi, lakini washajipanga ikitokea hajacheza tufanyeje?
Aha. Ndio.
Bodi ya ligi hilo washajiandaa nalo, na uhalisia ni kwamba Young Africans hawawezi kuingiza timu kwa sababu sasa hivi taarifa zilivyo, kuna baadhi ya mashabiki unajua wanapata ujumbe au kupigiwa simu kuhusiana na kulipia ada zao za wanachama wa klabu ya Young Africans.
Mm. Mm.
Wanajibu hatuwezi kulipa mpaka tuone kweli hamuingizi timu uwanjani. Msipoingiza timu uwanjani tunalipia ada zetu. Mkiingiza tu timu
Mm.
Kwa hiyo hii pressure unayozungumzia inaanzia kwa mashabiki.
uwanjani, hatuingizi. Mashabiki wa klabu ya Young Africans wenyewe hawataki mechi ichezwe. Exam nakwambia hawataki kucheza. Ndio maana nakwambia yafika sasa hivi stage wanakumbushwa kulipia ada zao za wanachama, wanajibu kwamba hatutolipa mpaka tutakapoona nyinyi kweli hamjaingiza timu.
Mm. Mpaka tuone. Eh.
Msipoingiza timu tarehe 15 tunalipia kadi zetu za wanachama wa klabu ya Young Africans.
Eh.
Ikitokea mmeingiza timu hatulipi.
Mm.
Wako mashabiki wanatoa mrejesho kwa klabu, na klabu wanajua kwamba mashabiki wao wengi washakuwa na huo msimamo, na ndio maana umeona mpaka wameprint sasa hivi, achana na jezi tu, mpaka kuna mabango ya hatuchezi hatuchezi.
Na kwani sheria Mm. Mm. Mm.
Tata zamani mwanzo ilikuwa hatuchezi, sasa imekuwa hatuchezi ngo, yani ile ngo ni msisitizo kwamba haiwezekani, hata ikatokea nini hawataki kucheza.
Mm. Ngo.
Kwa hiyo bodi ya ligi wanajua Yanga huyu kweli hawezi kuja kwa mwenendo ulivyo, na Simba wanajua wao wataenda uwanjani usiku.
Mm. Mm. Mm.
Bodi ya ligi washajipanga, ikitokea Yanga hajaja watafanya nini, hilo wao wameshajiandaa nalo. Na uhalisia ni kwamba Young Africans ili akamilishe ile lengo lake la kutokucheza anatakiwa ashinde hizi mechi zake mbili.
Mm.
Ikitokea hizi mechi mbili Yanga katoa draw au kafungwa mechi moja, Yanga atalazimika kimahesabu acheze, kwa sababu hata wakibaki vile hawajacheza ule mchezo usiwepo, Simba kama ameshinda zile mechi zake zote mbili anakuwa on top pale.
Mm. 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 Anakuwa bingwa. Mm.
Ndio maana nasema kiuhalisia sioni timu ya kuizuia Yanga kati ya Dodoma na Tanzania Prisons, lakini let's say kwenye mchezo wa finali FA Yanga anaweza akapata ushindani mkubwa kwenye mechi yake ya fainali ya FA dhidi ya Singida ukilinganisha na ushindani kutoka kwa timu kama Prison na Dodoma Jiji, kwa sababu Singida wao ni timu ambayo angalau sasa hivi ukizangaa timu za madaraja ya kati ndio timu pekee iliyobaki na ubora, na unaweza ukathubutu ukasema wana timu kweli ya kuweza kumfunga Yanga au Simba.
Sawa, dakika 30 saa 1 ndio muda ambao utakwenda kutoa pesa kwa washindi ambao watakuwa wamejishindia pesa, na ni shilingi 100,000 inakwenda kutoka kwa hao washindi ambao watakuwa wamejishindia. Kwa hiyo sasa hivi nenda sehemu ya kufanya miamala, utume pesa yako, buku lako hilo kwenye namba ya kampuni ambayo ni 553111. Unakwenda kuandika kumbukumbu namba ambayo ni 333 neno bongo, unakwenda kuweka kiasi. Ukishaweka kiasi ambacho nimekuambia hapo awali kwamba ni buku, unakwenda unathibitisha kwa kuandika namba yako ya siri, na baadaye unathibitisha kwa kuandika namba 1 kwamba unahitaji pesa, na sisi tutachezesha draw. Ukishinda utakuwa miongoni mwa watu ambao utazungumza na sisi hapa ndani kuweza kujua kile ambacho umekipata ama utakwenda kukipata kwenye simu yako. Upete ulikuwa huja unataka kuweka neno kuzungumza Chisano. Kuna muda niliona kama umenyanyuka hivi. Muda wako sasa wa kuzungumza.
Nilikuwa namsikiliza Chisano wakati anazungumza na ikanishtua aliposema ana uhakika Yanga atapeleka timu uwanjani. Nafikiri kwa vyovyote itakavyokuwa, mpira unatakiwa kushinda sana kwenye hii kesi, na kushinda kwa mpira kwenye hii kesi wakubali kwamba hakutakuwa na madhara ya baada ya pale ambayo yataathiri mwenendo wa mpira moja kwa moja nchini. Unajua kila kitu unachokiona ni mizizi ambayo inapaliliwa ama kukaushwa. Mti wowote ambao unautia chumvi una asilimia nyingi za kufa, lakini mti wowote ambao ukiutia mbolea una asilimia nyingi za kukua zaidi. Leo hii unaweza ukaiona hii saga kama ni scenario mpya, lakini ukweli sio scenario mpya. Wengi tunakumbuka miaka 4 tu iliyopita kulijitokeza sakata kama hili. Treatment ya lile sakata ndio mwanzo wa hili sakata jingine ambalo naliona sasa hivi. Yaani watu wanasumbuka na hii kitu kwa sababu 2021 haikushughulikiwa effective kufanya mpira ushinde. Sasa nyakati kama hizi ambazo watu wanaweza tena kurudia hicho kitu, possible inaweza kaja kajirudia tena hata miaka 3 ijayo ukashangaa tena kuna saga la namna hiyo. Ni lazima tukubali kwamba yule ambaye alikosea awajibike kwenye nafasi yake na asione aibu kuchukua hatua ama kuchutama kama anagundua kwamba kuna mistake ambayo aliifanya. Wakati mwingine hivi vitu ukitaka kulazimisha mambo yawe makubwa sana, madhara yake ndo haya. Unaweza ukajikuta unaacha kitu, unaamini kwamba si limeisha. Ndio kuna siku nilishawahi kutolea mfano mmoja. Mimi huwa siamini sana kwenye mtu kuniambia nisamee afu nimwambie nikusamee, nimekusamee wakati sijakusamee. Yaweza tokee hapo nje ukarudia tena kile kile, alafu nikakwambia na muda ule ulinikosea tena, sasa nakuwa nimekusamee nini? Kwa hiyo wasione aibu wale waliokosea kuchutama, wasiogope, kwa sababu ni tiba ya kwanza zaidi ya mpira. Na hata wale ambao watasema it's okay tuendelee na maisha, liwe ni swala ambalo lipo serious kwamba sasa tumefika sehemu ambayo tumeelewa tatizo la msingi lilikuwa nani, na wasiogope hata kutoka public kuja kuweka sawa kwamba tatizo lilikuwa ni hili na hili na hili na hili na hili, na sisi ndio wenye makosa ama sisi ndio tuliokosea kwenye hili eneo. Nitakupa mfano mwepesi tu wa maisha ya kawaida kabisa. Watu wengi kwenye maisha haya huwa wanachukulia poa sana neno msamaha, sana sana sana, kwa sababu ulishawahi kukaa na mtu anakuambia basi kama nimekosea acha yaishe tu. Hiyo sio tafsiri ya msamaha. Hiyo sio tafsiri ya kuomba msamaha. Ni tafsiri tu ya kutaka kupotezea mambo. Unatoka pale unawaambia watu, kama unaona kuna kosa basi wewe nisamehe tu. Wasifanye hivyo. Wachutame tu moja kwa moja, waje wakawa wamenyoka, mambo yataeleweka haraka.
Bodi ya ligi naomba radhi, hiki na hiki imetokea.
Mpira ushinde.
Sasa umesema wewe au ndio
Tukae, au TFF naomba radhi.
Hapana. Kaka, najitenga na msimamo wako.
hayo sio mstakabali wa kipindi.
Yani mimi ndo niwe kwenye bodi ya ligi au TFF, alafu nikuna mambo yanachekecha hivi, nakuja hadharani kwa watu nawaambia naomba radhi, nilikosea hapa na hapa na hapa, mambo yananyoka.
Kuna mamlaka ya mpira wa Tanzania hii ambayo inaweza ikaje ikajiambia ukweli kama imekosea.
Hakuna mamlaka hiyo, sio TFF, sio bodi ya ligi, hata mmoja hakuna.
Jamani, mtu mzima.
They're making a lot of blunders.
Hata kama wamekosea mambo yanayoibukia chini.
Ndo nakwambia, yani kwa nafikiri mpaka leo hawajui kukosea, lakini hawawezi kuja kusema huo ukweli kwamba wamekosea.
Ila jana nilizungumza hapa.
Inawezekana kwa sababu ya biashara wanaogopa, lakini
No, unajua mi nafikiri tuende tutumie tu busara, mtu mzima akosei. Na
Anakosea.
mtu mzima gani?
Anakosea.
Irene,
subiri basi.
Tafsiri ya mtu mzima akosei sio kwamba hakosei.
Natamani nafikiri unanielewa wewe mtu mzima mwenzangu. Sasa
Hao nao watu wazima watafute timu zao sasa za watu wazima wacheze ligi.
tunatamani busara itumike, wakae vikao, wazungumze kwa heshima ya mpira, yaishe.
unajua Irene, unaweza ukawa sahihi sana kusema mtu mzima akosei, lakini kwenye muktadha wa mpira FIFA wenyewe wakikosea huwa wanachutama. Kuna klabu nyingi tu zishachutama kwamba jamani ilikuwa mistake. Na I can guess kabla ya mwezi wa 9 kuna klabu pia itakuja kuchutama. Kuna sehemu imekosea.
Ya wapi?
Kuna sehemu imekosea.
Ya nchi gani?
Hapa hapa nchini. Utakuja kunielewa.
Kubwa au ya kawaida, size ya kati.
Kaka.
Haiwezi kuchuta timu ya daraja la kati. Timu ya daraja la kati ikikosea huwa inaadhibiwa na mamlaka. Timu kubwa hapa Tanzania ikikosea mamlaka haiwezi kuziadhibu. Kwa hiyo labda wenyewe waamue.
Sasa kuna klabu ambayo kuna kitu ambacho naweza nikakiona kama blunder, though naendelea kufanya detail scanning yangu ama detailed research yangu. Kuna blunder ambayo itakuja kutokezea tu na itakuja kuombewa radhi mwezi wa 9. Kama yani mwezi wa 8 mwishoni kuishaisha CHAN tu. Jamani tunaomba radhi, kuna sehemu tulisema hivi, ratiba zimekuwa tight, tumeshindwa. Kwa hiyo tunaombeni radhi. I can guess that. I can see that it is going to happen.
Swala ratiba hapo kama nakupata hivi yote.
So lakini ukija kwenye mazingira ya hili sakata la dabi, wale watu watatu, Yanga, bodi ya ligi pamoja na TFF ambaye ndo msimamizi wa mpira nchini, mmoja achutame. Achutame tu, ambaye atakuwa amefanya blunder.
Mbona Simba umemuondoa kaka?
Simba hahusiki na chochote kwenye hili sakata. Simba sehemu ambayo anakuja kuingia yeye ni sehemu ya kupeleka timu tu uwanjani, wala hana kosa lolote, kwa sababu hajawahi kuhusika kuahirisha mchezo. Yeye kuandika Instagram wala isn't a case. Yeye aliandika tu kwa wanachama wake, lakini anayesimamia, yani bodi ya ligi haifanyi kazi kwa matamko ya Instagram. Bodi ya ligi inafanya kazi kwenye namna officials, na hiyo official ndo ambayo ilipelekea wakaitana kikao asubuhi siku ya mechi. Kama ilikuwepo ama kama walichukua taharuki ya Instagram, basi itakuwa ni kwa mara ya kwanza nasikia kwamba kuna kazi inafanyika kwa sababu ya mambo yanayoonekana Instagram. Mimi ninachokiamini, juzi kulikuwa na mitandao kudukuliwa dukuliwa hapa nchini, si ndio? Tena inayoaminika ya taasisi zinazoaminika. Sasa ile uwezo kusema kwamba ulikuwa ujumbe wa serikali ama ujumbe wa zile taasisi. Kwa hiyo wanachotakiwa kifanya sasa hivi,
Japo wenyewe walisema haikudukuliwa, ilikuwa kuna mtu alitengeneza fake.
Haya, tuachane na hiyo, shikilia hapo hapo.
Mafanikio kwanza nahitaji ujikubali, upiganie